Naam, hujambo na karibu kwenye makala haya. Leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 imedhihirisha siku ya kusherehekea tamaduni ya wananchi wa Kenya. Vikundi vya kikabila mbalimbali vimeshuhudiwa wakisherehekea tamaduni zao. Kwa kiwango kikubwa, niliweza kuvuka mipaka kupitia milima na mabonde na kufikia nchi geni ya Uganda. Niliweza kuchunguza hali ya maisha wakazi wa taifa hili na kwa kweli nilishangazwa na matukio niliyoyashuhudia mahali hapa. Miongoni mwa matukio haya ni sheria za nchini humo hususan za kisiasa na za haki za kibinadamu. Kaskazini mwa taifa hili ni marufuku kwa wanawake kuketi kwenye viti vya mbele vya magari maalum. Mapema mwakani, sheria hili lilipitishwa kuwazuia wanawake kuketi kwenye viti hivyo kwa madai kwamba kukaa kwao mbele kunasababisha ajali za mara kwa mara. Kwa mujibu wa shirika la madereva wa lori, wanawake hao wanasumbua sana wanapoketi kwenye viti vya mbele na kuwachanganya madereva ambao hujisahau na kusababisha ajali mingi. Wanaharakati wamekosoa sheria hiyo wakidai kwamba ni ya kibaguzi na haifai kuwepo. Hivi ndivyo hali ya maisha itakavyokuwa kwa wanawake wa nchi ya Uganda na wataweza kuifanya kuwa tamaduni yao. Nikiripotia stesheni ya Wito, mimi ni Agustine Netto.